Katika hichi kiti ni kwa sababu nataka niwaambie watu kuhusiana na swala muhimu la kufanya kabla hujaja Marekani. Ni swala la lugha. Nikizungumzia lugha namaanisha jifunze Kiingereza. Yes, why nasema vile? Kwa sababu kitu pekee cha kuweza kufanya uweze kusustain maisha yako unapokuwa Marekani, kuweza kuzungumza na watu hasa locals wanaoishi Marekani. My friend, Kiingereza ni muhimu sana. Najua watu wengi sana wanaweza wakakipuuzia huko Bongo, watu wengine wananitext nakutana na DMs, "Oh, mimi sijui Kiingereza, nina documents, nataka nije Marekani." Okay, let's say umefika zako Marekani, una survive vipi? Umeshanisoma, itakuwa ngumu sana. Sio kwamba hutoweza kuishi, unaweza ukaishi, lakini itakuwa ngumu sana. Kwa sababu gani? Kila sehemu ukienda, ukienda restaurants, ukienda wapi, watu wanazungumza Kiingereza. Sasa we mwenzangu utasurvive vipi? Na maana utakuwa unahitaji mkalimani kila sehemu ukienda. Kwa hiyo ukizungumza Kiingereza inakupa nafasi nzuri zaidi. Kwanza inakufungulia opportunities za kazi. Ukienda sehemu kuomba kazi, watakuuliza lugha gani ambayo uko more efficient. Sasa utasema Kiswahili, lugha ya pili ni ipi? Kiingereza, kwa sababu asilimia kubwa ya watu walioko Marekani wanazungumza Kiingereza. So kwenye mambo ya kazi itakurahisishia. Na pia mahusiano yako na watu wengine, kama unataka wachumba pia, sio kila mmoja anaweza akazungumza Kiswahili. So Kiingereza ni muhimu sana. Lugha ya kwanza ambayo inaongoza Marekani ni Kiingereza. Lugha ya pili ni Spanish. Spanish ndo lugha ya pili. Lakini my friend, kitu muhimu kabisa cha kuzingatia, jifunze Kiingereza. Enda tuition, kajifunze kozi yote ile ambayo mwenyewe unaweza ukapata, lakini anza kujifunza Kiingereza. Jiandae kabisa kabla ya kuja Marekani. Na pia japo ukishajua Kiingereza, ukishafika huko Marekani, obvious kuna baadhi ya vitu havitokuwa sawa na vile ambavyo umejifunza Bongo, kwa sababu Tanzania tunajifunza ile British English, lakini ukija huko Marekani ni different kabisa, American English. Kwa kuna baadhi ya vitu pronunciation itakuwa inabadilika, lakini ni bora huwa unajua kuliko ukiwa unakuja huko alafu ndo unaanza moja. Itakuwa ngumu sana kwako, lakini at least ukiwa na idea basi unajua kitu gani cha kusema, na pia unaweza mwenyewe ukakitwist kulingana na mazingira na kadri utakavyokuwa unazoea. So hicho ni kitu cha muhimu sana kujifunza lugha ya Kiingereza. That's it guys, endelea kutazama video yangu, endelea kuwapa maujanja zaidi kuhusiana na USA. That's it, mpaka siku nyingine tena, nawapenda sana, ubaki salama na Mungu akubariki pia.